Karibu mtazamaji wa ZTV katika chaneli yetu, na hapa ninayo taarifa kutoka nchini Ukraine. Ukraine ilirusha makombora 6 ya masafa marefu yaliyotolewa na Wamarekani katika eneo la Bryansk nchini Urusi. Hatua hii imechukuliwa kama ni hatua ya kwanza ya matumizi ya kwanza ya Ukraine ya silaha ndani ya Urusi katika siku 1000 za vita. Marekani iliipatia Ukraine makombora aina ya ATACMS ambayo yalikuja kufuatia hatua ya Rais Joe Biden kuendelea kuisaidia nchi ya Ukraine kufuatia nchi ya Urusi kutishia hatua za kuanza kutumia silaha za nyuklia. Hatua hiyo ilikuja kufuatia Rais wa Urusi Vladimir Putin kutangaza kwamba katika nyakati za usoni ataanza kutumia silaha za nyuklia ambazo amekuwa akijinadi kufanya matumizi hayo kufuatia mzozo huo wa Ukraine ambao unazidi kuendelea siku hadi siku. Taarifa za matumizi ya mfumo wa makombora wa kijeshi unaojulikana kama ATACMS ulikuja wakati Rais wa Urusi Vladimir Putin akishusha rasmi kizingiti cha kutumia silaha za nyuklia na kufungua mlango kwa majibu ya nyuklia ya Moscow hata shambulio la kawaida la taifa lolote linaloungwa mkono na nguvu za nyuklia. Hiyo inaweza kujumuisha mashambulio ya Ukraine yanayoungwa mkono na Marekani. Kituo cha Telegram kinachojihusisha na jeshi la Ukraine kilichapisha video Jumanne ambayo inaonyesha makombora ya ATACMS yanayotolewa na Marekani yakirushwa kutoka eneo linalojulikana nchini Ukraine huku yakielekea katika maeneo ya miji ya Urusi. Maendeleo hayo yanaashiria ongezeko jipya la kutisha katika mzozo huo ambao mara kwa mara umekuwa ukichochea mivutano ya kimataifa. Maafisa wa Marekani hivi majuzi walionyesha kusikitishwa kwa kutumwa kwa Urusi kwa majeshi ya Korea Kaskazini kuisaidia kupambana na Ukraine, huku Moscow ikipata msukosuko wakati Marekani ilipopunguza vikwazo vya ATACMS katika siku za hivi karibuni. Hadi hivi sasa Rais wa Urusi Vladimir Putin hajaweza kuzungumza chochote kufuatia shambulizi hilo ambalo Ukraine imeweza kulifanya katika miji ya Urusi. Ni kama hatua za Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kuchokoza kutesti mitambo kwa Rais wa Urusi Vladimir Putin, kwani endapo Putin ataanzisha utumiaji wa silaha za nyuklia anaweza kuleta majibu makali kwa Ukraine kupitia mgongo wa NATO chini ya usaidizi wa Marekani. Mtazamaji wa ZTV, hiyo ni taarifa ambayo imetufikia usiku huu wa leo. Kwa taarifa zijazo basi endelea kusalia nasi, lakini nikukumbushe tu usiache kusubscribe channel yetu, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.